الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mheshimiwa Imamu Mkuu katika msikiti huu Mufti Simba bin Shaaban Isa bin Shaaban Simba, shekhe wetu wa kata na mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga Sheikh Bari Musa Hamisi, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya. Si vibaya na wewe nikakujumuisha kwamba ni miongoni mwa wale waliofuatana na shekhe wa wilaya, kwa sababu kikao chenu ndicho mlichonituma nitembelee misikiti. Japokuwa ni mwenyeji, lakini ni mwenyeji mgeni kama nilivyo mimi. Mimi naitwa mgeni, lakini hapa si mgeni, mwenyeji. Sallallahu alaihi wasallam. Tunamfahamu hata imamu wa kwanza katika msikiti huu marehemu Hai wa Mtao, wengi hawajui hilo. Imamu wa kwanza katika msikiti huu alikuwa marehemu Aiwa Mtao, ndiye alikuwa imamu wa mwanzo katika msikiti huu akimsaidia marehemu Mufti. Kwa hiyo mimi si mgeni, lakini kwa upande wa pili mimi nahesabu hapa ni nyumbani, kwa sababu hiki ninachokizungumza na vingine ambavyo sitavizungumza nimekitoa katika msikiti huu, tena katika viwanja hivi hivi. Watu wa pwani wanasema katika mawanja haya. Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wazazi wangu, kwanza niseme itifaki nimezingatia, maana mtu asije akaona kwamba hajataja. Kila nikitazama sura huku naona watu na wafahamu na vyeo vyao, lakini kwa kuokoa muda na wakati wenyewe ni baada ya dhuhuri, wengine tunahitaji kwenda kutafuta futari. Sawa sio sawa? Sawa sio sawa? Nina mambo matatu. La kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa bahati kubwa, tumefudikizwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni msimu wa mambo ya khairati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani analipa maradufu, yaani analipa zaidi ya miezi mingine. Jema moja unalofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani si sawasawa na miezi mingine. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, milango ya pepo yote iko wazi, imefunguliwa ili mimi na wewe tuweze kuingia. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, milango yote ya moto imefungwa. Ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma sana, anataka sisi tusiingie motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe pepo ya Firdausi na atukinge na adhabu ya moto. Tuchukue maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga Kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, inatarajiwa kutokana na funga yenu mpate uchamungu. Swalla ala rasulillah. Funga ni ibada ambayo haina ria, ni ibada ya usawa, ni ibada ambayo unavyofunga wewe na anavyofunga tajiri mkubwa kabisa, anavyofunga mtawala mwenye cheo kikubwa, anayefunga yoyote, wewe na yeye ni sawa sawa. Uwiano wa ibada ni sawa sawa. Yaani hakuna mtu anayefunga ikifikia kwenye muda wa saa 8 kasorobo hivi basi anaruhusiwa kunywa maji. Ni ibada ambayo inawafanya waumini wote wawe level moja wakati wamefunga, na ni ibada ambayo haina ria ndani yake. Ni mawili, umefunga au hukufunga. Hata ukiingia chumbani ukala, nafsi inakuambia hujafunga. Lakini ibada zingine unaweza ukafanya ria, lakini si ibada ya somo. Tunazungumzia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ubora wa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, harufu ya kinywa ya mwenye kufunga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inanukia kama manukato ya miski. Sallallahu alaihi wasallam. Nakusudia kusema nini? Huu ni msimu wa mambo ya kheri, tukupie katika kutenda mema. Sema inshallah. Ndugu zangu, nathubutu kusema sisi tumepata bahati kubwa katika umma wa Muhammad. Ukitaka kulifahamu hilo, angalia mbele yako, angalia kuliani kwako, angalia kushotoni kwako, geuka nyuma yako, utagundua katika wale tuliokuwa nao Ramadhani iliyopita leo hatunao. Upia ndugu yangu, asa antakuna qawiyu bahati, huenda ukawa wewe una bahati kubwa ya kusamehewa madhambi, na ndio matarajio yetu, na ukawa wewe ni mmoja katika wale ambao watakao achwa huru na moto wa Jahannam, na ndio matarajio yetu. Siku hizi zilizobaki tujitahidi sana, tujitahidi sana kutekeleza yote ambayo tulioagizwa na Mola wetu mtukufu kwa kadri ya uwezo wetu. Kila mmoja ajitahidi kutenda kwa mujibu wa namna anavyoweza, ai mastata'tum, kwa kiwango ambacho nyinyi mnaweza. Katika toa huwa hatulingani, katika kasi ya kufanya mema hatulingani. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akasoma juzu 10 kwa siku moja, siku 3 akahitimisha. Wako. Kuna mwingine uwezo wake juzu 3, uwezo unapishana. Kuna mwingine juzu 2, kuna mwingine juzu 1. Ndio maana nikasema jitahidi kutenda mema kwa kadri ya uwezo wako. Kuna mwingine anatoa kwa siri, hata familia yake haijui. Kuna mwingine akitoa anatangaza. Uwezo wa kutenda ni tofauti. Kuna mwingine anakesha usiku kucha akifanya ibadati mbalimbali. Kuna mwingine anachukua masaa kadhaa na anapumzika. Lengo langu ni kuwaomba kila mmoja ajitahidi kufanya ibada, kujinyenyekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ya uwezo wake na asiache kabisa. Kwa nini afanye hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu huu ni msimu wa khairati. Lakini kwa matukufu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mengi sana. Moja, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa watu, Qur'ani ambayo imebainisha, yaani imepambanua kati ya haki na batili, na ndio maana inaitwa Furqan. Furqan maana yake inatenganisha kati ya haki na batili. Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa watu, sio kwa waumini, kwa watu. Yeyote anayeshika mafundisho ya Qur'ani atapata mafanikio hapa duniani, na kama si Muislamu basi hapa duniani atapata mafanikio, na kama ni Muislamu basi atapata mafanikio duniani na akhera. Sallu ala nabi. Kitabu hicho kimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama haitoshi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huteremka malaika kuwatakia amani wale Waislamu waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa na malaika mkuu Jibril, wakipita kila nyumba mpaka inapochomoza alfajiri, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, salamu ya hata matla alfajr. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndivyo vimepiganwa vita vya Badr. Ewe ndugu yangu Muislamu, usiipoteze fursa ya upendeleo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea mimi na wewe. La kwanza lilikuwa hilo, lakini la pili, ndugu zangu, kwa muda mwingi sana mimi nimekuwa nikitoka nje ya mji kwenda vijijini. Mheshimiwa Sheikh, katika yale ambayo nimegundua huko kijijini, wana haja sana ya kusaidiwa. Nimekwenda msikiti mmoja nikamkuta khatibu, tulikuwa na katibu wangu, tukamkuta khatibu ni huyo huyo, tukamkuta Bilali ni huyo huyo, tukakuta imamu ni huyo huyo. Sio kama mnanielewa. Maana yake yeye anaadhini, akimaliza kuadhini anasimama anahutubu, akimaliza kuhutubu anageuka anakimu, akimaliza kukimu anapita kuswalisha. Lakini yaliyotokea katika msikiti huo yalinitoa machozi, nikagundua kwamba sisi tuna dhima ya kwenda vijijini. Yakanikumbusha kisa kimoja miaka ya nyuma, nilimuomba ruhusa marehemu Mufti, wakati huo ni shehe wa mkoa, nikaenda kufundisha sehemu moja inaitwa Masanga. Nilipofika Masanga bado mgeni, nikakuta vijana wanaharakati wamemshtaki imamu wa msikiti kwa kosa la kuchinja nguruwe. Ikiwa imamu kashtakiwa kwa kosa la kuchinja nguruwe au maamumu na haki, kuna haja tuende sana vijijini. Ndio maana nikakaa na baraza langu la mashehe, tukakubaliana ziara yangu ya mwanzo kuifanya katika misikiti ya mjini ili tupate nguvu ya kutoka nje. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Lakini bil asafi shadid, kuna sehemu nimekwenda nikakuta viongozi wameuza kipande katika kiwanja cha msikiti.
Nilisikia vinasikitisha sana. Hizi ni dalili kwamba hawa watu wa nje ya mji wanahitaji sana kuelimishwa zaidi. Sisi alhamdulillah, ukigeuka unakuta Sheikh Saidi, ukigeuka unakuta Sheikh Asei, ukigeuka unakuta Sheikh Bali, ukigeuka unakuta Ustadh Fadhil, lakini kule kuna mitihani mikubwa. Lakini la kusikitisha zaidi, naomba mnisikilize fatwa ambazo zinazotolewa huko katika baadhi ya vijiji katika karne hii na katika zama hizi na katika muda huu, ili ndugu zangu mjue kwamba kuna bima. Nakuta ustadhi mmoja huyo ndio anategemewa kijijini, anasuka anasema zinaa ni ile ambayo inayofanyika chini katika ardhi, lakini kama mwanamke wa nje ya ndoa ukimweka katika kitanda, yeye si haramu, kwa sababu ukimlaza chini ya ardhi, ardhi inapiga kelele. Ukimtoa kitandani, ukimtoa chini ya ardhi ukimweka kitandani, maana yake umeepusha ile ardhi haipigi kelele, ile si zinaa. Ndio zama tulizo nazo. Inna lillahi. Mambo mengine si ya kucheka, yanauma sana. Hii ndio hali ambayo nimepambana nayo vijijini, na fatwa za maustadhi niliwakuta huko kijijini. Sasa nikagundua, Mheshimiwa Sheikh, nahitaji kuwasaidia sana, tutoke sana, tutoke sana. Lakini la mwisho kwa kumalizia, ukitoka Mwawaza hapa mbele Ugimbabu, kuna msikiti wa Kadiani. Nimekwenda nikakutana na Waislamu maeneo yale, wako zaidi ya 50, wako zaidi ya 50. Wametoa kiwanja, wanahitaji kujengewa msikiti. Sitaki pesa, nawapa fikra ili mtoke, ndugu zangu Waislamu, muone matatizo na shida zilizoko huko kijijini. Hauwezi kwenda mbali, nenda hapa karibu Kibabu, kuna Waislamu wanahitaji kujengewa msikiti na wao wamejitolea kiwanja, na pale palikuwa na mtihani mkubwa sana wa Makadiani. Sisemi ni juhudi kubwa sana, kwa sababu ni wajibu wangu na kufikishieni hili ili mfahamu kwamba sisi tuna dhima kubwa kuwaelimisha walioko nje ya mji, na ndio maana Misri tulipoambiwa alaikum misra, sala ala nabi, sala ala nabi, shikamaneni na kukaa mjini. Ndio nafikiri nani utamwambia mjini kwamba bwana zinaa ni ile ambayo unafanya machafu chini ya ardhi, atakuelewa? Hata mtoto mdogo hakuelewi. Lakini kijijini wanaambiwa hao wanakubali, wanaona hii sawa sawa. Shekhe akasema, tena bado anaitwa shekhe. Siwaeleze hatua nilizozichukua, lakini naamini na nyinyi mnaniamini kwamba sikuliacha bure jambo hilo na nilichukulia hatua za na utaratibu wa kawaida ambao ni wa kisheria, nikaelimisha na nihusika nikamuelimisha na pia nikamwajibisha kwa lugha ya kisiasa, nikamwajibisha. Swala ala rasulillah. Hilo ni la pili. Lakini la tatu, ili kina Sheikh Bali waende kijijini, kina mwenyekiti waende kijijini kuyashuhudia hayo. Sitaki niende peke yangu, nahitaji hilo baraza lenyewe la mashehe Muwasaidie mafuta, mtaweka utaratibu nyinyi wenyewe. Sio, mnanielewa? Naam, mnanielewa vizuri? Kama mtawapa 300,000, mtawapa 400,000, mtatoa 200,000, ili mradi tu tutoke nao tuende vijijini tukafanye kazi ya dini, na hasa katika kipindi hiki ambacho Waislamu imani inazidi kukua kila siku. Ikifika tarehe 15, na Mungu Mwenyezi Mungu atuepushie, inakwenda inapungua. Hata msikitini hapo kaja ukija utakuta tena safu zimeanza kupungua. Sawa sio sawa? Katika kipindi imani ipo, basi tujitahidi tulifanye jambo hilo. Sasa mtachagua wenyewe kama mtafanya Uislamu moja moja kwa kuchangia katika wakati wenu nyinyi wenyewe, au kamati itakaa, ili mradi mimi nimefikisha ni kwamba ipo haja tutoke. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru ujumbe tumeusikia na waumini pia wamesikia. Nafikiri kutokana na ujumbe alitufikishia shehe wetu wa wilaya, na hiyo ndiyo hali iliyoko vijijini. Kuacha yeye aliyekwenda kama kiongozi akashuhudia aliyoshuhudia, lakini hata sisi mmoja mmoja inawezekana kupata fursa ya kwenda vijijini huko tukaona tunayoyaona. Sidhani kwa mtu mwenye imani ya dini kama sio kumhuzunisha, ikawa kinyume chake labda atamfurahisha. Kwa hiyo ni kuombeni kwa kauli ya shekhe, na kwa kuwa ni jambo la kwenda kufanya kazi ya dawa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwenye juhudi za dini na mapambano mbalimbali, walikuwa hawaendi wote, wapo walikuwa wanakwenda na wapo walikuwa wanachangia nguvu. Kwa hiyo ni kuombeni tuliobakia na tulioguswa na jambo hili, ni kuombeni kila mmoja aingize mkono wake mfukoni, angalie kile ambacho ataona kinafaa kutoa basi atoe, lakini ajue kwamba juhudi zinaendelea, na ukiona baadaye una uwezo wa kuongeza chochote, tunakuomba ufanye hivyo, kwa sababu ya kama mashehe wetu na mashehe zake waandamizi walipokwenda huko wakafanya nusra ya dini, basi wewe umewezesha viongozi hawa kufika huko, wote pamoja mtakuwa ni watu waliofanya juhudi ya dini kwa kipindi hichi. Kwa hiyo nikuombeni, tafadhalini sana, nikuombeni kila aliyoko hapa msikitini, hata kwa kichache tunacho, basi alete, ili tumwombe dua Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika harakati zetu za maisha na tukubalie somo yetu. Jamani, si dua hiyo. Amesema Mwenyezi Mungu atuangalie maisha yetu. Semeni amin.
Amin.
Ala. Jamani, njooni tutoe. Tafadhalini njooni tutoe, lakini tunakumbusha saa 10 baada ya swala ya asr. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuendelee na darasa letu. Waliosikia Samaha Mufti, Shehe Samaha Mufti katika kikao chao cha kongamano la kukaribisha mwezi wa Ramadhani, mwisho mwisho alitoa agizo kwa mashehe wote wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu misikiti wahakikishe katika Ramadhani hii misikiti yote darasa za Qur'ani ziendelee.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo itoshe basi kwa maelekezo hayo, ananukuu ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitokeze huu ndio mwezi wa kupata fadhila kwa kila Muislamu kwa kukaa kwenye darasa, Ili aweze kupata malipo mazuri. Kama kuna watu wanatafakari cha kutoa, basi inshallah tunatusomea na nashraha moja, tumwombe Sheikh atuombee dua, halafu tukaendelea na harakati zingine kwa maandalizi ya kuja kwenye darasa saa 10. Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انقلنا من ذل المعصية الى عز الطاعة، ومن الشقاء الى السعادة، ومن النقصان الى الزيادة. اللهم اعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة والسلام.
Alhamdulillah, mchango wetu umepata shilingi 65,200. 65,200 inshallah. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.